Mfalme na malkia wa nchi ya Uingereza wameitembelea Kenya kuangalia maendeleo ya Kenya na jinsi gani wanaweza kushirikiana na nchi ya Kenya kwenye maendeleo ya kiuchumi. Nchi ya Uingereza ina kesi nyingi za kuua machifu na viongozi wengi wa Afrika na kuchukua miili yao na kwenda kuiweka kwenye majumba yao ya makumbusho huko Uingereza. Miezi iliyopita nchi ya Ethiopia ilikuwa inaidai Uingereza irudishe mwili wa mtoto wa mfalme Alemayehu ambaye alitekwa na vikosi vya Uingereza kwenye vita iliyokuwa inapigana kati ya Ethiopia na Uingereza mwaka 1868. So familia yake ikaomba warudishe mwili wa huyo mtoto ili aje kuzikwa kwao Ethiopia, lakini familia ya malkia wa Uingereza ilikataa kurudisha mwili wa huyo mtoto hadi leo hii. Na kitendo cha rais wa Kenya kumkaribisha mfalme wa Uingereza na malkia wake inamaanisha kwamba rais wa Kenya ni kibaraka wa wazungu, kwa sababu haina haja yoyote kuwakaribisha wazungu wakati Afrika tunaweza kuendelea bila kutegemea nchi yote ya wazungu. Afrika inaweza kuishi bila wazungu, ila wazungu hawezi kuishi bila Afrika. Afrika.